Kinachofuata sasa ni kuwakabidhi wenzetu wa NDC ili waweze sasa kukifufua na hatimaye kama ikilazimu sana kupata mbia ambaye ni strategic investor kwa ajili ya kuleta teknolojia ya kisasa. Kama mtakavyofahamu, pamoja na kwamba kilikuwa ni kiwanda kilichokuwa kinatoa matairi kwa ubora wa juu sana, lakini teknolojia sasa imebadilika. Kwa hivyo tutahitaji kuwa na uwekezaji ambao utatuwezesha kuwa na teknolojia hiyo ili tuweze kutoa matairi na kuweza kusupply kwenye eneo hili la Afrika ya Mashariki. Kwa sisi tunadhani hili tukio la leo ni tukio la kihistoria na hasa kwa watu wa mkoa wa Arusha. Kama mtakumbuka, kiwanda hiki kilikuwa kinatoa ajira mpaka kilipokuwa kinasimama kilikuwa kinaajiri karibu watu 500 moja kwa moja, achilia mbali zile secondary employment kwa ajili ya distribution. Kwa hivyo kwa wakazi wa Arusha ni habari njema sana, na sisi tunadhani kwamba ni jambo muhimu ili tulilofanya leo.
Labda pengine mmelipa kiasi gani kwa huyu mbia mwenzenu hadi kukichukua, na lini mnataraji pengine strategic investor mtakuwa mmempata?
Mbia alikuwa anahitaji alipwe dola milioni 1. Kwa hivyo hazina imetoa pesa hizo dola milioni 1 ambazo amelipwa na hatimaye leo ametukabidhi hati za umiliki wa hisa. Jitihada za kumpata mbia mwenza zinaendelea. Kama unavyojua, huendi tu na kumleta mtu, lazima tujiridhishe. Hatutaki kufanya makosa ambayo yamefanyika huko nyuma. Wanakuja watu wanasema ni wabia, ni wawekezaji, lakini hawana uwezo na wanaishia kuturudisha nyuma. Kwa hivyo mara hii tutakuwa makini sana. Niseme tu kwamba hata kabla ya kumpata mbia mwenza bado tunao uwezo na General Tyre wataanza kazi, kwa sababu NDC tayari wamekwishaanza kuhuisha kiwanda, kufufua mifumo ya umeme, mifumo ya mitambo iliyopo kiwandani pale, na kwa hivyo kuna kazi ambazo tayari zinaendelea. Hatutasimama kuanza shughuli za kiwanda kwa sababu ya mwekezaji. Tutaendelea sisi, na mwekezaji atakapokuja tutazungumza naye kwa pale tutakapokuwa tumefikia. Kwa hivyo shughuli zitaendelea hata kabla ya mbia mwenza hajawa.
Na pengine thamani halisi ya kiwanda kwa sasa ni thamani gani?
Kwa sasa ni vigumu kukupa thamani halisi, ingawaje tayari tathmini ilishafanyika. Kwa bahati mbaya sikuwa nimejitayarisha kwa hizo figures, lakini thamani ikihitajika tutaitoa.
Na vipi upatikanaji wa malighafi? Tunafahamu kiwanda kilikuwa ni kama kimesimama. Je, malighafi ziko tayari ili kama kiwanda kianza kazi muweze kupata malighafi?
Swali zuri. Kwanza kuna malighafi ambayo ilikuwepo wakati kiwanda kinasimama nyingi tu. Inawezekana kutokana na muda zingine zinaweza haziwezi kutumika tena, lakini kwa kiasi kikubwa zipo. Habari njema lakini ni kwamba kiwanda hiki kitakapoanza, mkakati uliopo ni kukifanya kitumie raw materials za hapa ndani. Najua mojawapo ya sera ambayo serikali imekuwa ikipigia kelele ni sera ya uendelezaji viwanda, lakini unataka kuendeleza viwanda ili waweze kutumia raw materials. Kwa muda mrefu sekta ya kilimo imekuwa ikizalisha mazao ambayo tunauza nje kama mazao ghafi. Sasa hivi NDC inamilikishwa mashamba ya mpira kwa sehemu mbalimbali nchini ambapo kuna mashamba ya mpira. Kwa hivyo mpango uliopo ni kwamba kuwe na supply ya raw material kutoka hapa hapa nyumbani, na hata kama tukishindwa kupata hapa nchi jirani, Malawi, tumeambiwa baada ya kusikia kwamba kiwanda hiki kinafufuliwa, wao tayari wameshatuambia kwamba wako tayari kusupply mpira. Kwa hiyo na huo ndio raw material kubwa kwenye kiwanda cha matairi. Kwa sisi tunadhani kwenye hilo eneo wakati tutakapoanza uzalishaji tutakuwa tumejikamilisha kabisa katika eneo hilo. Shukrani.
Shukrani.